Apart from umeniambia wewe na Jux mlikuwa mnakaa mnaandika nyimbo pamoja, apart from kazi nyinyi ni washikaji?
Sana, zaidi ya miaka 10.
Okay.
Sisi ni marafiki sana. Kumbuka nyimbo zake za kwanza pia nilikuwa nashiriki sana kwenye uandishi.
Kama
Nyingi ziko, in case you don't know, nyimbo zaidi ya 10 huko kwenda mbele. Nazo nyimbo nyingi sana za Juma nimezifanya. Kwa hiyo ni nyingi tulikuwa tunashirikiana kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo ni rafiki yangu wa muda mrefu, tunatembeleana, nakuja nyumbani kwangu, naenda nyumbani kwake, akiumwa, kwa kuna misiba, tuko karibu sana. Yaani ni muda wote sisi tunawasiliana, tuko karibu sana. Hata hii kazi tumeifanya success, tumefanya kwa sababu sisi ni marafiki sana pia. Kwa hiyo kuna vitu vingine lakini ingekuwa ni mtu mwingine ingekuwa ni kasheshe. Lakini kumbuka ana usimamizi, ana watu, kwa hiyo ujue kabisa mipunga imecheza ya kutosha.
Okay, na pengine hii ndio project yako kubwa ambayo inaweza ikawa imekula hela nyingi kuliko project zote.
Nafikiri katika sadaka ambayo nimeamua kumshukuru Mungu nifanye kwa ukubwa. Tumeshoot video 4 days ndani ya siku 10.
Okay.
Nikimaanisha kuna siku tulikuwa tunaziruka hapo, tulikuwa tunaandaa location, tunaenda wapi kutafuta, tunaandaa vitu pange. Yaani mabajeti yamekuwa mengi, yani nafikiri ukitazama video kama mtu unayejua mambo ya video, ukiuangalia ule wimbo, nafikiri utanielewa.
Okay. Okay, na video ime video pamoja tujumlishe sasa kiujumla video plus project kiujumla inaweza kamizidi milioni 100 au milioni ngapi?
Nafikiri utanielewa. Personal assistant wangu yuko hapa. Ndugu yangu, eti itakuwa imefika shilingi ngapi ile? Zaidi ya
15.
Ilianza ilikaribia hapo. Ilikuwa kasoro kama sikusei.
15 millions.
Ilikaribia hiyo, ilikaribia bro. Maana wife ndo alikuwa anaandika hizo budget. Kwa kila kitu kinachotoka mpaka kuna muda ananiambia oya, mbona kama tunakwangua sasa account?
Acha. Bora tunamaliza zote sasa.
Tunakwangua account. Kumbuka kuna wakina Sutibega humu ndani sijui nini.
Wamehusika mzee.
Wakina Malipula humo, watu kibao, kuna watu wale walikuwa watu wengi. Unajua kuna watu timu ilikuwepo pale.
Okay.
Wamevalishwa wale ujue. Na sio kuvalishwa. Wamelipwa wale watu wako pale. Kuna makosta hizo siku zote, kuna kusafiri kwenda huko mkoani, kwenda amini huko mbali sana kwenda kushuti.
Okay.
Vyakula ndo usiseme, mnapokuwa watu wengi zaidi ya 50, vyakula blaza, usipime. Equipment tumetumia cameras kubwa sana, lighting huwa zina cost sana, gharama ni kubwa. Kwa hiyo tulikuwa tuna kodi hizo siku zote, ni kila unapotaka kufanya una kodi tena. Kwa hiyo imetucost sana.
Yeah. So 15 millions kama unaitoa kama kumshukuru Mungu. Sasa wengi wanauliza kwamba hawa gospel artists sasa hawanaishije? Imagine umetoa kama milioni 15 tu umepeleka, then hii hela unairudishaje? Unategemea kwamba baada ya kurelease videos na EPs na nini hela itarudi, au kuna namna nyingine ambayo wasanii wa gospel huwa mnafanya ili kuishi?
Oh, kanisani kwetu tunasemaga wakati wa kubarikiwa ndo wakati wa kutoa. Wakati wa kutoa ndo wakati wa kubarikiwa. Kwa hiyo sometimes huku kwenye injili watu wanaogopa sana kuinvest.
Sababu hawajui vinarudije.
Unaelewa? Ehe, na ni kweli hawajui vinarudije. Sasa mimi nimetoka huko, ujue nimeshazoea hizi mishe, nimeshazoea. Alafu mimi sitegemei sana mziki. Japo 100% zangu nyingi ziko kwenye mziki, lakini lazima pia uwe na vitu fulani fulani, si unajua eh? Mimi unioni kwenye event, sijui nimeandaa, sijui nimefanya nini, lakini naweza nikafanya, kualikwa na alikwa sana, lakini naweza nikafanya vitu vikubwa ambavyo nikakushangaza kwa sababu jamaa anawezaje ku maintain hizo.
Umealikwa.
Pia tuna connection nyingi, mimi na watu wengi sana. Mimi naishi na watu vizuri, yani mimi nakaa na watu fresh, nilikotoka watu wangu wa Bongo Flava naishi nao vizuri, ma DJ, sijui watangazaji, deals ambazo tulikuwa tunazifanya, madoni, yani unajua zile, nilikuwa naishi nao vizuri sana.
Okay.
Kwa hiyo mimi hainisumbui kuwekeza kwa sababu ya kazi ya Mungu. Naelewa hata Jux mwenyewe ni siku tunapanga budget akaniambia, "Da, wewe vipi hapo utatoboka mwanangu." Nikamwambia wewe unanisupport kipi? Ah, ngoja hapa mwanangu hapa nione tunafanyaje, ngoja ni didi hata na suti na nini. Kwa naye akapiga tafu vitu vingine ambavyo aliniwezesha.
Okay.
Unaelewa? Ya, lakini tulitoboka kweli. Lakini nafanya hivyo kwa sababu najua ninayempa ni Mungu mwenyewe. Sifikirii itarudi vipi, sifikiri, lakini najua nikiwekeza zaidi Mungu naye anawekeza kwangu. Unaelewa?
Yeah.
Ndio maana nasemaje, ukibarikiwa toa kwa ajili ya kazi ya Mungu, na ukitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu naye pia atakubariki kazi za mikono yako, kwa sababu hii huduma ni ya kwake. Ninavyo invest hivyo, yule mtu mmoja ambaye tunamkusudia akaokoke au akabadilishwe maisha yake kwa namna yoyote, yaani atakasikiza wimbo akatoa tu mchozi, ujue ni Mungu.